Cha kusema ni sawa na sasa umenifanya kuwa mwanadamu na kuacha niwe mtu wa kutukana na kuteswa na kila taka. Panauma, panauma matusi mnayonitukana, panauma, panauma sana mateso niteswayo, panauma. Ukweli ni kwamba katika yote niyafanyayo, sina nia yoyote ya kuharibu cha mtu, sina lengo baya lolote ya kumharibia mtu, ya kumuumiza mtu ama kumudhuru mtu. Yote nifanyayo, nijuacho ni upendo, ni kujaribu kuonyesha njia kwamba uendako kuna shimo, kwamba ufanyacho kitaleta madhara kwako ama kwa wengine. Kweli wewe umekizoea, lakini kwa wenzio kina madhara. Kweli kinakupatia faida, lakini wenzio wanalia. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Usilopenda wazazi wako watendewe, usimtendee mwingine. Usilopenda ndugu zako watendewe, usimtendee mwingine. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Mzazi wa mwenzio muone kama ni mzazi wako. Ndugu wa mwingine muone kama ni ndugu yako. Rafiki wa mwingine muone kama rafiki yako. Ni kweli mupo wengi munaojificha kwenye kichaka cha sheria, wenye roho mbaya wengi munapenda kusema kwa mujibu wa sheria, lakini akifanyiwa hayo mpendwa wako, kweli bado utaitazama sheria. Mara nyingi tunajua sheria hutungwa kwa hila na makusudi mabaya, ama wakati mwingine hutungwa kwa ajili ya wakati maalumu, lakini unakuta wakati umepita, bado umeikomalia sheria. Kwani wengi wenye roho mbaya ndiyo hupenda kusema kwa mujibu wa sheria. Na jambo lingine linalowapa uhalali kunitukana na hata kunitesa, unasema watu, unafuatilia maisha ya watu. Ni nani alihubiri kwenye Biblia hakufuatilia maisha ya watu? Yesu alifuatilia maisha ya watoza ushuru akawakemea. Alifuatilia maisha ya Mafarisayo akakemea tabia mbaya. Alifuatilia maisha ya makuhani akawakemea. Alifuatilia maisha ya watawala akawakemea. Kila walipofanya jambo baya aliwakemea. Paulo alifuatilia maisha ya watawala akawakemea. Alifuatilia maisha ya wahubiri kina Petro akawakemea. Na kina Petro walimusifia kwa ukubwa wa hekima aliyokuwa nayo. Kweli ninyi wa sasa unataka tuhubiri nini ambacho hakihusiani na makosa yenu? Niye mtu akisema ubaya wenu munasema hana hekima. Munaojua wana hekima ni wale wanaowasifia na kuwatabiria mafanikio, ili hali munafanya mabaya katika jamii. Ni kwa hayo wanadamu munanitukana matusi ya kila aina. Ni kwa hayo wanadamu mumeniumiza kwa sura hii. Sina nia mbaya juu ya maisha yenu, eh. Sina lengo baya kwa yote nifanyayo. Hata mimi pameniuma ya kutosha, ningetamani niachane kabisa na haya, lakini kwa bahati mbaya Mungu aliyenirudisha tena duniani alisema hii ndo njia ya kulipa fadhila.
Ni juu yenu mwendelee kunifanyia mnayofanya, ama mwelewe tu nilichobeba. Kweli baadhi yenu mnasema matusi mtukanayo ni madogo wala sio makubwa, na wengine mnasema mateso tukutesayo mbona bado ni madogo. Mnaweka pilipili kwenye kidonda kibichi. We Mungu we, na itoshe. Inawezekana sitabadilisha chochote. We Mungu we, wape kazi wengine, wape wengine waseme kwa lugha ambayo wanadamu wataipokea, wataielewa. Yeremia akasema, hey, katika Yeremia 15 mstari wa 10, ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mutu wa kuteta na mutu wa kushindana na dunia yote. Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja wao ananilani. Yeremia anaendelea tena kusema katika Yeremia sura ya 20 na kuanzia mstari wa 7, Yeremia anasema, E Bwana, umeniadaa nami nimeadaika, we una nguvu kuliko mimi, ukanishinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu unidhihaki, ana kila ninenapo napiga kelele nalia, dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu umekuwamo kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kuzitahimili, wala siwezi kujizuia, maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wananivizia ili nisite kusema mushitaki, nasi tutamushitaki, huenda akahadaika, nasi tutamushinda na kujilipiza kisasi kwake. Ndio maana Yeremia katika mstari wa 14 hiyo hiyo Yeremia 20 anasema, na ilaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimufurahisha mtu huyu nawe kama miji ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote nzito.
Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Mbona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu.
Sio rahisi kwangu, ila nayapokea.
Ananiuma sana,
Ananiuma sana, ila nayapokea.
Sio rahisi kwangu, kuyabeba,
Sio rahisi kwangu ila nayapokea.
Pananiuma sana,
Ananiuma sana, ila nayapokea.
Haijawa rahisi kwangu, kuyabeba, ila fahamu pananiuma sana,
Sio rahisi kwangu Ananiuma sana, ila nayapokea.
Ingawa naishi,
Sio rahisi kwangu,
ninacheka, fahamu pananiuma sana,
Ananiuma sana, ila nayapokea.
Naonekana jasiri, ila jua Pananiuma sana,
Sio rahisi kwangu, nayapokea. Ananiuma sana, ila nayapokea.
Kweli natabasamu,
Sio rahisi kwangu, ila nayapokea.
Lakini jua pananiuma sana,
Ananiuma sana, ila nayapokea.